Somo lingine, ili ni somo la tatu tunapanda. Katika masomo haya ya tatu, katika masomo haya ya awali yote tutakuwa tunaimbishana vitu ambavyo tumevichukua ili uvisave. Tumesema kitu cha mwanzo katika kuandika program ya GUI utaanza na neno nini? Utaanza kuingiza modules au library. Kitu cha pili utatengeneza main app na setting zake kama utahitaji, na kitu cha tatu utafanya nini? Utatengeneza objects au variables ambazo unazihitaji au variables unazozihitaji katika application yako, buttons, jini, vitu vyote. Kitu cha nne utatengeneza nini? Kitu cha nne utafanya designing, ambapo kwenye design utaweka hiyo mikeka na vitu vingine. Tumesoma kuna kitu cha layout. Na kitu cha tano utafanya run and show au show and run. Yote sawa. Ndio tutengeneze. Tukasema library kuu ambayo inatumika kwenye kutengeneza vitu mbalimbali kwenye PyQt5 inaitwa QWidget. Na ili kuifika QWidget utamwambia nini? Mwambie from, utataja jina la framework ambayo ni PyQt5, kisha utamwambia dot, utataja module ambayo ndani yake kuna hivyo vitu ambavyo unavihitaji ambayo ni QWidget. Tukasema module yote ya PyQt5 inaanza neno Qt, kisha andika jina la widget unayokusudia ambapo maana inahitaji ni widget. Utaambia import ili kupata class ambazo ziko ndani, na class yote ambayo iko ndani inaanza na Q maadamu iko ndani ya PyQt5. Kwa hiyo utaambia kuna Q application, tumesema hii ndio muhimu ili program kurun, na pia tuna Q widget na yenyewe ni muhimu ili kutengeneza nini? Main window. Kwa mpaka hapo tumemaliza. Katika somo lililopita tumeongeza Q label ili kuweka nini? Label. Na pia tukajifunza kiufupi kitu kinaitwa QVbox, ikimaanisha hii ni layout ambayo ni mkeka tumesema unaotandika chini, vitu vyote vinapangwa ndani ya mkeka. Yaani sawa na safu vile umeweka au rafu ya duka. Kwa vitu vyote vitaingia ndani ya ile rafu, tunaita ni layout. Ziko aina mbili, unaweza ukapangilia application yako ionekane kwa mfumo wa column, na inawezekana ukapangilia ikawa kwa mfumo wa nini? Wa safu, inaitwa Hbox. Kwa tuna V na H. Hifadhi vitu hivyo viwili. Leo tutaendelea kufanya mazoezi ya hivi vitu viwili, tutaongeza lebo zaidi ya moja ili uone tunatumia vipi. Lakini pia nitakuonyesha mfano tofauti kati ya kutumia hivi na vitu vingine. Acha nitengeneze main window. Nitaambia app kuu ilikuwa tumesema unaandika neno jina unalotaka app sawa q application, kwa sababu hiyo ndio inatumika kurun, na utaweka ndani yake list empty, na baadaye utakuja kumwambia utatengeneza window. Tukasema window utaandika jina lote ambalo unalitaka mwenyewe, labda mimi nitaandika Rufiji. Rufiji sawa sawa, ili maana yake sio kaniambia hiyo window imetoka wapi, maana yake ukishaandika Rufiji utajua imetoka Tanzania. Sasa utajiuliza imekujaje Rufiji kwenye kodi, kwa maana ni jina ambalo mimi mwenyewe nimeandika. Rufiji sawa sawa nini? Q widget. Kwa jina langu la window kuu nimeita nini? Rufiji. Setting yake nini? Nataka niweke nani? Nitaambia Rufiji dot resize. Tumesema kuna code inaitwa resize, kazi yake ni kuweka ukubwa wa application yako. Umetuambia labda kwa mfano 500, sasa hivi aniwekee 500 kwa 500, kwa maana huo ni ukubwa wa application. Pia anaruhusiwa kuiwekea Rufiji jina title, Rufiji dot set. Tumesema unatumia mfumo gani? Unatumia mfumo wa camel. Kwa hiyo inakuwa window kisha title. Atakuletea hapo window title, andika jina unalitaja. Labda hili ni Dungu, unalijua Dungu? Ndio ghorofa la kwanza duniani, wazungu wenyewe wamechukua kule, wamekopi. Okay, tumemaliza, nimeweka title na kila kitu. Tukasema una uwezo mpaka hapo ushamaliza, si ndio? Una uwezo wa kuirani program yako, utaambia Rufiji dot nini show ili kuionyesha hiyo application yako, na ili kuirun utaandika app dot, manake app imetoka hapo kwa jina la app hapa juu, app dot exec. Ikirani sasa hivi utakuta hii program fanyaje, imerun. Kumeandikwa hapa Dungu nini, hii sio ndugu, ni Dungu. Dungu. Huyu bwana ananiharibia. Dungu, mimi nimeandika Dungu. Yes, sijaandika nini? Dungu. Kwa kirani utakuta neno Dungu limetokea. Okay. Kwa vitu vingine hivi unaviongeza kutokana na mahitaji. Okay. Tukaongeza kitu kinaitwa label. Mimi niliita text, sasa tuite tena label vile vile. Sasa tuandike Kiswahili vile vile nisikuchanganye. Label sawa sawa Q label. Hii ni class inakuruhusu kutengeneza sehemu ambayo utaandikia kwenye application yako, au utaweka title na vitu mbalimbali, au utaandika kifupi, utaweka ujumbe kwa user. Inaitwa Q label au Q label. Ni sawa na print ile ya tulisoma kuna print. Sasa huko ili ufanye printing utatumia Q label. Okay, nini kingine? Leo hapa tuongeza label zaidi ya moja ili tuone upangiliaji. Lakini kabla ya kuweka label, Acha tukuoneshe button. Mimi nitaweka button. Button inatumia code inaitwa au inatumia class inaitwa Q push button. Push button. Unaona? Tumeanza na Q kwa sababu iko ndani ya nini? PyQt5. Nitaambia hapa hii ni Q push button. Hapa manake nimetengeneza button. Okay, nimemaliza kutengeneza button, nimeweka button tatu mundani na tuna label hapa imeandikwa Dungu. Njoo tu run hii program tuone faida ya Q V box na hiyo H box zinafanya, hizi layout zinafanya kazi gani kwenye application. Run. Of course huwezi kuona kitu kwa sababu bado hujaziingiza kwenye window. Njoo tuziweke kwenye window. Katika program ambayo unaitengeneza ina class, kikawaida hapa tunaandika nini? Self, si ndio? Self unajua inarudi wapi? Self maana yake inarudi kwenye window husika, ambapo kwa hapa sisi window husika nini hapa? Hapa sasa hatujatengeneza katika mfumo wa class. Tungetengeneza katika mfumo wa class inamaanisha self airejeshe hii kodi katika nini? Katika window. Ila hapa of course itakataa kwa sababu hapa hatujatengeneza mfumo wa class. Kwa hiyo inaonekana irudi sehemu yote. Kwa maana kuandika nini? Andika jina la window husika ambapo hapa ni nini? Window tuliyofungua sisi ni Rufiji, unakumbuka? Kwa hapa tutamwambia Rufiji, mwambie Rufiji. Angalia ukibonyeza alt ukaselect humu, anakuruhusu kama kuzifuta zote na kuziedit kwa wakati mmoja. Kwa maana andika Rufiji kwa sababu sehemu yote ni moja. Rufiji, vizuri? Okay. Sasa hivi nikirun utakuta kanikia push button na label. Lakini angalia nini unaona hapa? Label kwanza hatuione, hata tuweke na label hapa, mwambie Rufiji. Run. Utakuta label na button zingine zote uzione, unaona tu button namba 3. Kwa nini? Kwa sababu zimeingiliana. Sasa kuondosha tatizo hili utatumia ile kodi ambayo tulikuwa tunaitumia inaitwa label.set geometry. Unaikumbuka geometry? Ile kodi ya geometry. Hii inaitwa labo, tumeandika labo. Hii ni label .set geometry. Unaikumbuka geometry hii inakuruhusu nini? Kuseti hii label ikae wapi? Kwa nitaambia labda kutoka ukutani ichelewe labda sentimita ngapi hizo? Si sentimita, si inakuwa nini? Pixel 10 nakusudia. Kutoka juu ichelewe pixel 100 kwa mfano. Na ukubwa wa ile wenyewe iwe labda 50 ni 50 kwa 50 au fanya 50 kwa 100. Upo eh? Unatakiwa setting hii uifanye pia katika button. Sasa hivi ukiwasha label utaikuta ipo. Unaona lipo label imekuja hapa kwa sababu nimemwambia masafa 100 kutoka hapo, kwa hiyo imesetiwa hapa. Okay, njoo tuseti na hizi button. 100 of course ni mbali sana. Kwa hapa tumwambie sio 100, mwambie tuwekee 15. Kwa hiyo itakuwa maeneo yale yale ya juu juu. Okay. Njoo atuwekee setting hizi kwenye button pia ili tuone. Hapa tuambia kwenye button hii itakuwa ni button 1, hii ni button 1. Itakuwa hapa ni 10, usawa huo huo, ili itakuwa tumwambia tufanyie iwe 30, anashuka kidogo kidogo. Tuna button 2 hapa labda iwe 50, usawa huo mmoja. Hapa na button 2, hapa na button 3. Njoo tu run. Nikimwambia I run hii program, angalia utakuta button angalia zilivyojipanga ovyo ovyo, si ndio? Kwa maana nataka uzikadirie hizi mpaka zikae sawa. Kwa maana nataka ujue umbali uko wapi. Umbali huu ndo umbali kwenda upande wa huu ni umbali upande wa ukutani. Kwa maana hapa naweza nikamwambia niwekee hii 200, alafu hii iwe 150 kwa mfano, alafu hii ache hapa hapo kwenye 10. Sasa hivi nikiwasha utakuta zimetofautiana hizi, ila hii na hii itaingiliana. Kwa mwambie atuwekee kwenye 30, ndio tuiwashe, utakuta zimetofautiana. Sasa angalia unachokifanya sasa hivi, mpaka hivi sasa bado hazijakaa sawa hizi. Na katika ukubwa huu mwisho mwache, kwa sababu hizi ni button, tumwambia tuwekee 100 kwa 100. Unaonaje mpaka hapo ushachoka, si ndio? Ni kazi ambayo inachosha. Sasa kuondosha mvurugano huu ndio tunatumia layout. Tunatumia nini? Layout. Hata nikuoneshe tena. Okay, katusetia hizi buttons ziko lakini zimejipanga, nataka sasa tuzipangilie mpaka zikae sawa, zinyooke. Angalia imeshuka, imepanda, imemshika mwenzie, yuko sijui vipi, yani vurugu mechi. Hapa ndio wameleta VV, wameleta hizo layout kukusaidia kupangilia application yako automatically. Chengine, nikirun hii program nikamwambia afanye full screen, nikifanya full screen, angalia program yenyewe ipo huko Magomeni, huku chini huku Mbagala hakuna kitu. Sasa vipi yani? Unatakiwa wewe Application yako inapokuwa full, program yote ukifanya full screen, sinajaa full screen pande zote. Sasa kwa nini wewe application yako inajaa full screen? Hii mfano umeona imeshuka sawa, imepanda sawa. Sasa wewe mbona application yako ikipanda inakuwa kuna vitu vimeenda bagala, vitu vimeenda Kariakoo, yani vimejiachia. Unatengenezaje program ambayo iko sawa? Hapa ndo natumia hizi nini layout. Kwa mfano program kama hii, kwa mfano angalia hii program, ukimwambia full screen utakuta imejaa automatically. Kwa nini? Kwa sababu imetumia mfumo wa hizo layout. Sasa njoo tuzisome layout zinapangiliwaje. Hii program nadhani itatusaidia kwenye kuelewa hizi layout. Ziko aina mbili. Kuna layout tunaita V, tumeisoma V-box, tumesema inaenda kwa column. Kwa column ndo nini? Maana yake imepangwa kwa mfumo wa kusimama. Na ukifungua hii calculator hii iko tofauti, ina style yake ambayo tutakuja tusome huko mbele. Pamoja kuwa na yenyewe unaweza kusema imesetiwa ki column au kiro, yote sawa, mwenyewe utapangilia. Lakini njia nyepesi, kuna njia yake ambayo utaitumia kwenye kuseti tutakapofika kutengeneza calculator ya kisasa zaidi, tofauti na ambazo tumetengeneza kipindi hiko zikiwa basic. Twende na somo hili. Somo ni nini? Kuna faida gani ya kutumia V layout? Ushaona faida yake na jinsi gani tunaweza tukatumia V layout. Ndio somo la saizi, ndio somo la sasa hivi, njoo tuitumie sasa V layout. Ukitumia V layout hauna haja ya kuandika sijui Rufiji sijui nini sijui nini, zote zinatuzihitaji. Upo hapa nitafuta haya majina ya umwa, si hapa tena tuhitaji, tutaingiza kwenye hizo layout. Okay, tunafunguaje? Na tuhitaji tena settings za set geometry, kwa sababu set geometry kama utataka upangilie manually, lakini kama unataka kupangilia vitu automatically ukitumia hizi layout hauhitaji tena, hauhitaji inaitwa geometry. Okay, ina maana hivi, kabla hujaanza kutengeneza program yako unatakiwa ufanye uchore ramani application yako nataka ionekane kwa mfumo gani, kivipi? Njoo hapa, chukua dimba, chora, angalia unataka iwe vipi. Chora dimba lolote. Mfano hapa nimechora vitu hivi, unataka iwe vipi? Na vitu vijipange vipi? Vijipange hivi kwa mfumo huu, umeona hivi, au vijipange kwa hivi, umeona hivi, umeona hivi. Ina maana gani? Maana yake inatoka hapa inakuja chini inapanda, inatoka hapa inakuja chini, ikishiga inapanda tena huku, ikijaa inakuja huku, umeona? Kwa program zinajipanga hivi au zijipange hivi. Of course hii uchagui tu ni kutokana na application yenyewe ambayo unaitengeneza itakuwa na muonekano gani. Tutajua huko mbele program gani unatengeneza kwa Hbox na program gani unatengeneza kwa V-box, lakini pia kuna program zingine mwenyewe unachagua na kutengeneza kwa mfumo gani. Kwa mfano program ambayo utatengeneza sasa hivi utaitengeneza unavyotaka mwenyewe. Nataka tuweke program ambayo itaonyesha label tatu au itatuwekea button tatu. Ituwekee button tatu. Button tu zikae tatu. Hapa tunatengeneza button tatu zitupangie. Sasa program kama hii unaweza kuiset unavyotaka mwenyewe, iwe column, iwe kwa mfumo wa Hbox au V-box. Una set vipi? Ikawaida hizi V-box, Hbox mara nyingi tunaweka kwenye design kwa sababu ndio zinapangilia muonekano wako. Upo eh? Lakini object zote utazifungua eneo hili. Object maana yake nini? Vikokoro ambavyo unaviweka ndani ya program yako. Kuna button, kuna sijui hiyo input, hiyo sijui una sehemu sijui mshale, sijui una vidude vya kutia tiki, vitu vyote vinaitwa ni object of course. Mimi nataka nitengeneze layout, ifungue. Kwa mfano nitaita, kuna layout inakuwa ni master ambayo layout zingine zote zinakuwa juu yake. Kwa utaandika jina unataka labda layout kuu, utachagua unataka iwe nini, ambayo hiyo sasa ndio ina control application yote. Kwa hapa kwa mfano mimi nitaanza na V-box. Mimi nitatumia V-box layout kama mfano. Tutaanza kwa maana tutapangilia application kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa hivi. Tutaenda hivi. Umeona hivi? Maana yake hatutoenda hivi. Sijui umenielewa? Okay, inakuwaje? Nitamwambia hivi katika hii V-box, sasa nifungulia V-box. Nataka niweke hizi button ziingize kwenye V-boxes. Anaziingizaje? Mwambie hivi. Nitamwambia kwa mfano, nitamwambia hiyo master, itaje hiyo master yako hiyo, mwambie dot add widget. Maana yake ongeza widget katika hiyo hii layout kuu. Kwa hapo utaandika widget ambayo unaitaka. Kwa mfano hapa nitaweka label. Upo eh? Okay, ni chingine. Njoo hapa. Nitaweka button 1. Njoo hapa. Nitaweka button 2 na mwisho nitamwambia niwekee button nini? Button 3. Ukishamaliza Ila sasa unatakiwa uiset hii button kwenye window ili window ijue. Kwa hapa kuiset utamwambiaje? Mwambie hiyo window yako hiyo ambayo umefungua hiyo, tunaitumia hapo window gani? Ni Rufiji. Mwambie Rufiji dot set layout. Dot set layout maana yake tuweke layout hii iwe ndo default ambayo ina control application yote katika upangiliaji wa data. Hapa nitaita master. Hii ni master, nitaita hiyo layout ambayo naikusudia. Katika set layout maana yake utaweka layout. Ama katika add widget utaweka button na vitu mbalimbali ambavyo umevitengeneza huku juu vya kawaida ambavyo si layout. Upo? Nikirun sasa hivi program utakuta mpangilio umechange. Run. Umeona? Kanisetia layout, kaniwekea hapa kuna dungu, alafu kaniwekea hizi button. Kiharaka haraka unaweza ukasema mbona hizi hazijapangwa kwa column? Hizi zimepangwa kwa column. Ila wewe hizi zote umeziweka kwenye column moja. Ndio nini? Okay. Wewe hapa umetumia, umefungua master moja tu. Hii master hii ndio umeiwekea button na kila kitu na kila kitu. Inahesabika hii master moja ambayo ni key view button, hii view box moja inahesabika ni column moja umefungua. Kwa ukitaka column ya pili mwambie master 2 kwa mfano, mimi nitaambia hapa master 2 sasa QV box layout. Maana yake hapa nimefungua column ya pili sasa. Faida yake nini? Ninaweza kumwambia hivi, hii label niwekee kwenye column ya mwanzo, alafu hizi niwekee kwenye column ya 2. Kwa naweza kumwambia hapa mwambie master 2 na hii master 2 na hii master 2. Angalia nini kitachotokea sasa hivi. Run. Imeonekana dungu tu. Master zingine hazionekani kwa nini? Hazionekani kwa sababu hujaziingiza zionekane katika mfumo wa program. Unaziingizaje? Angalia. Ukiwa na layout zaidi ya moja, unatakiwa hiyo layout uliyozidisha uiongeze kwenye layout master. Alafu hiyo master ndio unaiongeza kwenye window. Kwa sababu hapa tuongeze layout nyingine hapa. Tuongeza layout, tutaichukua hii master 2 kuingiza kwenye layout ya master. Na tukienda kwa mfumo huu ndio inakuwa ni vizuri kama utatumia layout mbili tofauti. Kwa moja inafanya kazi ya kupaki vitu, moja inakuwa master. Lakini sio sharti. Acha tuingize master 2 kwenye master. Tunaingizaje? Mwambie master dot add layout. Maana yake nini? Maana yake niongezee layout ndani ya master, ambapo itakuwa ni master 2. Tumetengeza master, tunataka tuingizie katika hii master ya mwanzo, kwa sababu hii master ya mwanzo imebebwa na master gani? Na Windows. Na sasa tutaka kubeba zaidi ya moja katika hii window, imetosha moja. Kwa tutatumia hiyo master nyingine. Run. Utakuta sasa hivi muonekano umefanyaje? Umebadilika. Nini kingine? Acha tukuoneshe kitu kingine ambacho kitakusaidia. Unaweza kuniambia sioni mabadiliko kwa sababu tumetumia mfumo mmoja au column moja katika kupangilia hivi korokoro. Acha tutumie layout zaidi ya moja ili kutofautisha hivi vitu. Kivipi? Mimi nitatumia layout ya HBox katika upande wa hizi button na layout ya kawaida kuwa kama ni master. Upo eh? Kwa nitamwambia hivi. Nitamwambia katika master 2 hii haifanye iwe ni HBox. Toa tu hiyo V weka H. Kwa hapa sasa hivi mimi nishabadilisha mfumo unajua, kwa sababu hapa nimemwambia hii master 2 sasa hivi ni HBox kwa maana inajitegemea, na baadaye nimeiunganisha na master hii, kwa maana itakuwa tofauti na hizi button. Ukirani sasa hivi utakuta button zimepangwa kwa mfumo mwingine kabisa tofauti na mwanzo. Angalia zilivyopangwa. Kwa nini zimekuja hivi? Mwanzoni zilikuwa zimejipanga hivi kana kwamba ni nini? Column moja, kwa sababu umeweka katika column moja. Lakini sasa hivi amepanga, lakini sasa hivi amezipanga kwa mfumo wa safu, maana yake ametoka hapa, amekuja hapa, amekuja hapa. Una uwezo wa kufanya kinyume sasa. Ndio nini? Mimi nataka hii VBox, hizi data zijipangwe column, VBox iwe ndo master. Kwa maana hapo utafanya VBox, HBox iwe ndo master. Utafanya hivi, mwambie H iwe master na hii V iwe ndo ya kawaida. Sijui umenielewa hapo. Nikirani sasa hivi utakuta mpangilio pia umechange pia. Sasa hivi unaenda kwa mfumo wa column. Kwa nini? Kwa sababu mwambia HBox iwe ndo master. Utakuta sasa hivi kapangwa kwa column. Maana yake hii ni column ya pili kama unakumbuka. Hii ni sehemu ya mwanzo ambayo tumeweka dungu. Hii ni column ya mwanzo hii ambayo kuna label. Kwa maana sasa hivi na column mbili, column ya mwanzo imewekwa label na column ya pili imewekwa as button. Sijui umeelewa kitu hapo. Kwa nini? Kwa sababu mimi natumia hii. Inatufundisha nini? Inatufundisha hivi. Kama unataka muonekano wako uonekane vizuri, hakikisha unatumia layout zote mbili. Una VBox na HBox. Moja kati ya hizo unafanya ni ya kubebesha vitu na ya mwisho inakuwa ndo master. Kwa hapo unakuwa umepangilia. Kwa mfano hapo utakuta hapa hii moja ni master ambayo ni HBox, Juu yake nimewekea column ya VBox ambayo inanipangilia vitu kwa column. Kwa hapa ina maana hivi, nina uwezo wa kutengeneza master 3 hapa na utakuta column ya tatu imefunguliwa. Acha tutengeneze master 3. Nitaambia hapa master itakuwa ni 3. Sawa sawa nini? Hii ni Q VBox tena hii, sababu nataka nitumie mfumo wa VBox. Hii nataka niweke nini ndani yake? Tuchukue lebo nyingine, tuandike kwa mfano, au tuweke button zingine tatu. Tuta copy hizi button hizi button hizi. Taweka tena hapa chini za ziada. Taambia hii button ya 4, nimeongeza button zingine hizo. Hizi button zilizoongeza nataka nitengeneze column nyingine mpya. Nataka nikuoneshe. Nataka nitengeneze column nyingine mpya huku. Hapa sina column ya kwanza, hii ya pili. Nataka niweke ya tatu huku, zijipange huku kabla baada ya hii. Hapa nitaambia hivi, anifungulie master nyingine ya tatu. Kwa hapa itakuwa master tatu nishaitengeneza hapa. Kuna moja H box, ya pili V box na ya tatu hapa. Nitaambia hii master tatu hii itakuwa ni master tatu dot add widget kama kawaida. Nitaongeza nini? Nitaongeza button. Hii ni button ya 4, nitaweka hapo. Nitaweka button ya 5. Nimeweka button zote ambazo nimezifungua na hii ya mwisho ya 6. Baadaye nitaambia hii Hbox aniongezee layout. Unakumbuka hii master kuu hii. Nitamwambia aniongezee na ya tatu. Sasa tuweke hapa chini yake. Nitaweka ya pili, nitaambia niongezee ya tatu. Sasa hivi ukirun, nahitaji kuziongeza hapa, hauna haja kuziongeza hapa kwa sababu hizi mwisho zimeshaongezwa katika master. Hii master ndio imeongeza hizi zote hizi, ambapo hii master na yenyewe ndio imesetiwa hapa kama ni default. Kwa hiyo huhitaji kuiongeza tena. Nikirun tena utakuta button zimepangwa kwa column ya pili, umeona? Kwa hapa kuna column ya pili, hii ni column ya tatu. Ambapo maana yake unaweza kutengeneza mfumo huu kwa kutengeneza nini? Calculator. Ila ukitazama calculator utakuta hapa kuna masafa marefu sana yamekaa. Moja kwa unaweza kuseti masafa kama hutaki, lakini kwa style hii inamaanisha kuwa calculator haijatengenezwa kwa mfumo wa VBox, imetengenezwa kwa mfumo mwingine kabisa, tutakuja tujue huko mbele. Lakini mpaka hapo umejifunza kuwa application inapangiliwa kwa njia zaidi ya moja. Kuna njia ya mistari row, kwa unaanzia huku na kuja huku, kijana kuja tena kuja na kuja tena, na unaweza kupanga kupitia nini? Column. Kama mimi hapa nilivyopanga, kuna column ya kwanza, ya pili na ya tatu. Unaweza kupanga hata 10 kama hapo unavyoona kuna column ya kwanza, kuna column ya kwanza imeanzia huku, umeona? Hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu. Kila application ina hiyo planning katika upande wa ujenzi. Kama hujaelewa vizuri usijali, utaelewa zaidi kila somo linapozidi kuendelea. Leo tumeelezea tu faida ya, yani somo la leo kikuu ni kuelewa tu faida ya hizi V layout na H layout. Hizi layout zinafanya kazi gani? Sasa hapa nikifanya full utakuta zimejigawa, umeona? Hamna sijui buttons ziko huku, kitu fulani kipo kule, vitu vyote vinajigawa automatically. Kwa nini? Kwa sababu hizi layout zina jukumu la kuhakikisha kila kitu kinapata uwiano sahihi. Kumbuka, somo hili lengo ni kuelewa tu layout zina kazi gani na wala si kuelewa layout matumizi yake. Kila siku unapozidi kwenda mbele utaelewa layout unazitumiaje. Kama umeelewa, hongera. Kama hujaelewa, basi subiri masomo yajayo utaelewa zaidi. Asante.